Hebu mshikie jamaa wako simu. Director, sasa hizi ndo sikuwa nataka.
Toka hapo. Sikutaki. Nenda kaa na huyu mwanamke. Mimi sikutaki.
So bro, hivi ndio mlikuwa mnataka.
Relax na nateseka huko nikifanya kazi na kutumia pesa.
I'll explain everything. I'll explain.
Hapana, hii hapana.
Please.
Kwa ukinifanyia hivyo.
Na wewe pia, kaa kando, wewe kaa kando.
Kwa siwezi nifanyia.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube, ladies and gentlemen. Unajua isingekuwa ni nyinyi bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Happy New Year and wanasema ya kwamba muwe na furaha zaidi, Mwenyezi Mungu afungulie njia. Alafu mazee, last year tu kumake kufika 100,000 subscribers. Why can't we reach 100,000 subscribers before next month? Kama una watch hii video, tafadhali mpenzi mtazamaji, na kusihi zaidi usubscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, ukiangalia hapo hivi niko maeneo fulani, niko katika uwanja la ama airport inajulikana kama inaitwaje director? Inajulikana kama Jomo Kenyatta International Airport. Tumekuja kulaki mwanadada fulani mmoja kutoka maeneo ya Saudi Arabia. Najua watu ambao wanaishi pale ama wanafanya kazi pale Saudi Arabia wamezoea kuona video zangu, wanajua PL anafanya kazi ambayo ni mbadala tena zaidi. So wakikuja Kenya wananipigia simu kabla hawajafika, wananiambia jamani, hebu njoo angalia mpenzi wangu hapa, mtu wangu, tuone kama ako loyal kwenye mapenzi ama ananicheat. Kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Repi Paul bana, anasema kwamba muendelee kusubscribe tufike what?
100,000 subscribers.
Alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo mbadala tena zaidi. So guys, sijui kama ako karibu kufika ama itakuwaje. Tuendelea kumngoja ngoja, akishafika hivi tutajua mambo ni aje. Director, sijui kama wale ni ma couples tuende tuwa sanitize ama watasema we, Mbona wanakaa ma couples? Can we go and try them?
Naweza jaribu, naweza jaribu.
Can we? Can we?
Naweza jaribu.
Alright, mpenzi mtazamaji, let us just go.
Mimi sitakuwa karibu, mimi niko tu hapa.
Hautakuwa karibu.
Nitakuwa na zoom zoom tu.
By the way utakuwa na zoom zoom tu.
Naenda tu wagotee wajulie hali yani.
Sijui. Sijui itakuwaje.
Jaribu.
Acha tu niwaulize.
Na morale, morale, morale.
Moral. Teka simu hivi. Alafu unajua tunaogopa airport kidogo, wanasema ya kwamba security inakuanga tight.
Iko tight.
So nikishikwa bana, nikishikwa msikose kufanya mchango mtoe ndani. Wabweke wabweke, sio?
Hivyo hivyo.
So guys, acha nifike pale. Director, lakini nataka niende.
Ah bro, siogope. Ndio kazi yako, ndio kazi yako.
Alright, so wewe ningoje hapo tuone mambo itakuwaje.
Poa.
Boss, naje?
Yes, sir. Good, good.
For best.
Kabisa.
Mimi naitwa Brighton.
Mhm.
Huwa tunafanya mambo fulani yanajulikana kama kusanitize streets.
Mm.
Sijui kama mshisikia kitu kama hiyo, tuwachokoze kidogo tuone kama inakuwaje.
Hii tuko sawa kabisa.
Uko best?
Kabisa.
Uko best kabisa.
Kabisa. Hapa hakuna maneno huku.
Lakini unaelewa hiyo mambo.
Najua.
Unajua.
Mm.
Wewe ni mtu wako.
Eh.
Si ni vizuri tuangalie bana, tuone.
Ah ah.
Tuone kama itakuwaje.
Achana mtu wangu.
Eh?
Aniamini, mimi namwamini, aniamini.
Akuamini?
Eh.
Sasa ni vizuri tupitie roughly kwa messages tuone kama mko clean.
Tuko very clean.
Mko very clean.
Very clean.
Mbaya sana.
Wewe unaona aje? Unaona aje?
Mimi kati yangu na Mungu tunakuwaga hivi.
Si ako hivi.
Mko super clean.
Eh.
Mbaya sana.
Alright, so ni vizuri basi.
Mm. Ni sawa tena.
Hebu salimia mafans. Unajua labda kamera iko mahali hapo na hujaiona. Ambia watu uko loyal. Utaona kamera utaiona.
Iko hawa ni pale.
Umeiona?
Mm.
Ule tunawacheki.
Kumbe umekuwa keen. Nisingesema ungeiona. Salimia mafans waambie uko loyal. Ama utachoma kwa side chick.
Nitachoma. Niachwe tena.
Jamani.
Sasa thank you for your time, lakini acha nizunguke nione kama nitapata kazi. Alright, so guys, wanasema wako loyal. Unajua mtu akiwa loyal kwenye mapenzi bana, hatuwezi lazimisha, maana bana ukilazimisha utapigwa kofi alafu utaanza kulia. So guys, kama kawaida unajua sisi tunapenda zaidi maze, fanyeni kusubscribe alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi maze, msituangushe bana, mnaona tunafanya kazi ambayo ni ya kurisk bana. Director wanasema kwamba mambo iko fresh kwa sehemu yao. Yule mwanadada hafiki bana.
Huh?
Hafiki.
Leo imekuwa siku ya kwanza kabisa kuingia airport mchana.
Afike brother. Sijui itakuwaje ama amepotea. Tukiona kapole nyingine sijui tutawaita ama itakuwaje, lakini I'm not saying any.
Jaribu wazungu tuharibu, tuchome sijui inaitwa mzungu fulani hapo hapo, sijui kama wako pamoja ama inakuwaje.
Wazungu wako wapi? Leo tusipopata hii kazi ama unajua ndege inaweza pata emergency. Usikie hajafika tena. Sijui tutakaa tukiwangoja.
Haya.
Wakifika ndo tujue ni aje.
Jaribu ya wachingu.
Eh?
Endo ongea Kichina.
Hao wataanza kulia bana. Unajua ni foreigners watasema tunawaharass. Wanaweza enda watuseme kwa makarau we are harassing them na tuanze kukaa na ma issues. Alright guys, acha tuwangoja kidogo pale bana, akishafika tujue mambo itakuwaje. Keep on subscribing, keep on subscribing. Right, so guys, we are back. We are back. Najua unaona watu wanaendelea kuingia ingia. Director, sijui kama unaona. Tuko kwa international arrivals.
Haya, jina hiyo nangoja ni gani?
Anyway guys, keep on praying for Brighton Thee PL maze. Naona sijapiga kazi maana homa ilinipiga bana, naanza mwaka na homa, lakini Mwenyezi Mungu anazidi kunipigania bana, eh? Naona sasa hivi tena nimeingia kwenye, eh? Nimeingia maeneo nitachafua ground. Kama una cheat wallahi usiwahi patana na PL, maana ukishapatana naye atakuwa ameharibu ndoa yako kabisa kabisa. Well,
Basi ngoja ngoja tujue itakuwaje.
Ule ndugu yetu nimemuona akiwa na mzinga pale na Coca-Cola bana, wanachapa tu mzinga. Ule jamaa wetu mwenye amesema, nimemwambia asalimie mafans bana, anasema hapana, siwezi, nitachoma.
Unaona ameniona bana.
Nitachoma, hapana. Mimi nimemwambia say hi to the camera. Akaangalia vizuri ndo akaona.
Hey guys, sijui kama ni ule pale ama naona nini.
Guys, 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 we are so happy, we are so happy.
Yeah, ama.
I think ni eh. Unajua sijai muona, like tunaongea hata sijai muona kwa picha, hata kwa video call. Unajua hizo picha zinakuanga huko si real. Jo, hata wewe director bana, ukipigwa filter pale kwenye Snapchat bana, eh, kwenye TikTok, oh, nimepiga advert bana, TikTok na Snapchat wanafaa wanilipe. Eh? I guess ni yeye. I guess ni yeye. I guess ni yeye. So tungoje tuone mambo itakuwaje pale. Oh my God. Oh my God. Ni yeye wallahi, ona vile ako na furaha. Ona vile ako na furaha. Wagwan.
Nakula vizuri huko.
Wamenona bana, wamenenepa vizuri. Kiswahili sanifu wanasema ni kunenepa vizuri. Brother, wamenenepa jamaa wake ndio huyo bro, sijui kama umemuona. Hey, hey, hey. Yee, wagwan. Hiyo furaha man. Hiyo, wagwan. Alafu huyo jamaa mwenye ako hapo, cheki vile wanashikana. Wow, mapenzi.
Jamaa, huyu jamaa mwingine kwani dada ni gani?
Wallahi wana, hiyo ni munju bro. Hebu zoom. I think hiyo ni munju. Hebu ona.
Wenyewe watu wanapendana bro.
Wewe mapenzi. Mapenzi.
Ai, hiyo ni kesi bro. Hiyo ni kesi.
Mwe, mwe. Hebu hiyo sauti wewe ndo unajua hizo mambo. Hebu unataka aje?
Ati mwa.
Wagwan. Wagwan. Jamaa hajasalimiwa bro. Amengoja kusalimiwa, aibu gani? Ama wanakaa kufanana kimpango kidogo.
Wanakaa kufanana ni mabesi hawa si?
Alafu dema kuna heshima, amezoea kusalimia Waarabu na mikono miwili. Maana amemsalimia mikono miwili bana.
Jameni, mapenzi.
Bro, sasa motivu ni haribu kitu kama hii brother.
Jameni. Lakini tusi expect kuharibu.
Eh?
Expect mazuri.
Eh?
Expect.
Huyu next time takuja ni msanitize. Huyu mwanadada huyu.
Eh, bana huyu naye acha ni zoom mimi na yake.
Director, director, director. Ai, check, check. Acha niwache kwanza bro. Acha niwaanze kwanza, niwache kwanza umalize haha namna ambayo hata yeye mwenyewe hajaniona. Dema kuna furaha.
I wish tungekuwa na sound bana, tusikie nini wanaongea huko bana. Lakini sasa ai yeah.
Mazee, ingekuwa na sauti ingekuwa ni vizuri, lakini bado naendelea kuhype. Eh? Ni kama ameniona, kama ameniona.
Ni kama ametuona bro.
Acha kwanza wapige gumzo bro.
Hebu afikie asitoke bana, unajua asha ni watu wa mimisiana bana.
Ni kama jamaa anaenda kuambia toeni kitu kwenye barabara, hekeni pale kwa parking bay. Right? Jamaa wetu anafaa kufinya ile kitu, otherwise haitasonga. Anatumia nguvu zingine mbadala bana.
Ai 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 ai, hii si ya kila mtu bana.
Eh? Ai, ai, ai. Alright. So, hapa ni pazuri, acha niwafikie pale. Tujue mambo inakuwa je. Sasa Damaris.
Afrika, welcome back to Kenya, bro.
Yeah, poa kabisa.
Vipi? Uko salama? Hey, naona unapendana bana.
Ah, ndio nashangaa.
Umeshtuka kwani nimetokea wapi? Unakuwa unanijua ama unijui?
Hiyo ni beshte yangu.
Eh?
Your friend.
Eh.
Kutoka naye majuu.
Mimi ni best yangu.
Hapana. Tulikuwa tukichati na yeye.
Hapana, mimi niko Kanairo bana. Mimi niko Kanairo. Naomba tusimame pale kidogo.
Eh,
Maana naona hapa ni njia ya kupita. Finya hiyo kitu hapo hapo sasa. Ndo isikuwe ngumu sana. Mko best lakini?
kabisa.
Saudi Arabia iko aje madam?
Iko poa vile.
Kwani unajua mahali ametoka?
Eh? Ni best yangu, tumekuwa like tunaongea kwenye mtandao,
Tumekuwa tukichati
Eh,
like we are just good friends.
na yeye.
okay.
Bro, siwezi chukua mali yako.
Ndio nashangaa.
Ama mjamaliza story niwapee time kwanza muongee ndo nikam.
Ah, nashindwa kwani tumekuja kumchukua ngapi?
Eh? Hapana.
Eh.
Ati mkiwa wangapi? Hapana.
Eh.
It's like mi ni best yake.
Shangae.
Tulijuana na yeye, unajua mi nakuanga na channel ya YouTube.
Yeah.
Inaitwa Brighton Thee PL. Nafanya kitu fulani inaitwanga sanitization ya ku sanitize couples.
What a shit. Kwani umekuja kunisanitize tena?
So unajuanga
Lazima
Mbona
sanitization?
tukusanitize.
I
unasuka bana?
Na mbona
what?
Mbona unasuka?
unastuka?
Sina shida.
Eh? Mbona unastuka?
Eh?
Ah ah.
Mm?
Like mbona hakuniinform mapema anakuja kufanya kitu kama hiyo?
So like,
Unajua nilikuwa nimekusurprise. Wewe ulikuwa unajua mimi
Is that a surprise?
that's a surprise, a very nice surprise, bro.
Like how?
Hmm?
We.
Eh? Wewe jamaa mbona anasema hivyo? Huyu ni nani?
Sasa
This is my friend Gidi.
Wewe unaitwa? Oh, wewe unaitwa aje?
Mimi naitwa Mira.
Eh. Mira Kio.
Yeah. Yeah.
Eh, Mira. Unaitwa Gidi?
mimi naitwa Gidi.
Wewe ni best yako.
Best yangu.
Sasa simia haina haja nijitambulishe bana. Wewe sasa mi ushanijua naitwa Brighton.
Yeah.
Dama.
Hmm?
So umesema tumsanitize?
Eh.
Eh?
Kwani unamshuku?
Eh, bro, mbona unakasirika?
Na mbona anajishuku?
Eh?
I did sikuwa nimeexpect.
Eh, hebu tusonge hapa, director ananiambia. So, by that tuko live on camera. Sijui kama umeona kamera. Ati we, kwani huyo jamaa anaogopa aje? Hmm?
Na mbona unaogopa?
Mbona unakaa umeogopa, bro?
Eh.
Hmm?
Hata
Mbona?
Kama anajishuku.
ukiangalia macho yake yeye anaogopa.
Hmm. Anakaa anataka kutoroka.
Eh.
Eh? Eh? Bro, hebu director, acha niwapee time uangaliane maybe kabla nianze kufanya shughuli yetu.
Ni nini inaendelea? Mbona unakaa kuogopa? Eh.
Kwani kunaenda aje?
Maana
Eh?
Ah, aje.
Hmm?
Sikuwa nimetarajia hiyo.
Hmm.
Ah, mbona unakaa kutoroka?
Angeni alert, angeniambia kuna kitu kama hii.
Ama kuna mwenye ulikuwa na yeye hutaki kumwambia mi niko?
Ehe.
Eh.
Hebu tuambie.
Kuna mwenye ako na yeye labda hataki kumwambia mi niko.
Ako wapi?
Hmm?
Ako wapi?
Eh, unaweza kuwa naye.
And I do always talk to me.
Utajua tu.
Acha nisimame hapa na nisikie sauti vizuri. Bro, kuna mtu?
Mimi kuna mtu.
Eh.
Si ndio huyu hapa. Hapa tawezi unaona ndio huyu.
Eh, wewe ni ndugu yangu bana. Wewe ni tribe gani?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya.
Yeah.
Mwana wa Ingo. Director pia ni director, wewe ni?
Mimi ni mwana ingo.
Mwana wa Ingo.
Mwana wengo. Amepatana mwana wengo.
Huyu tuliongea naye akaniambia she's from Kisland.
Yeah.
Kuna siku fulani niliongea Kisii tukiwa kwenye show, akajua mimi ni mtu wa kwao bana. So ndo maana alinitafuta. Anaitwa Damaris. Ni wa kwetu. So usikosea mtoto wa kwetu nyumbani bana. Oh.
Asiwezi mkosea.
Hmm? Uko loyal kwenye mapenzi?
Kabisa.
Hmm?
Au nampenda hata yeye mwenyewe anajua.
Hmm.
Yeah.
For sure.
Hiyo macho yako hii hapana.
Hata anajua.
Umeweza kumshuku?
Hata yeye mwenyewe anajua.
Venye anaangalia huyu.
Eh.
Eh, hapana.
Mbona unamshuku?
Huyu namshuku sana.
Eh. Design
Babe,
Unajua ile miaka nimekaa huko na hii miaka amekaa hapa.
amejibonga, eh? Mm. Miaka 2 si mingi dama.
Hiyo ni mingi.
Eh?
Mwanaume si wa kuaminika.
Ai, mwanaume si wa kuvumilia.
Eh?
Mwanaume si wa kuvumilia.
Huyu ndo anafaa kumjua vizuri, bro.
Mimi
Wewe ndo unamjua vizuri. Huyu jamaa wetu ako na mtu.
Mimi namjua.
waambie,
ongea ukweli.
Azi, hey.
Ah, wacha kumwangalia.
sema ukweli.
Ati kila anataka.
Ongea ukweli.
Hata niangalia
Eh? Ako na mtu?
Unajua huyu ni kama brother kwangu.
Eh.
Sasa
Haujui kama ako na mtu ama hana.
watu wako sijui wengine ananiambianga ni mabeste wake.
Eh.
ndio hiyo.
Mm.
Sasa mimi sijui kama mtu wako.
Mm. Yaani wanasema permanent mpoa.
Lakini
Uko na mpoa? Eh, bro, unakaa kunipiga bana.
Mpoa ako na ndio huyu, ndio huyu.
Kwani nimekukosea bana?
Ah, sio kupiga.
Jamaa bana anaangalia angalia. Eh.
ako na mpoa na ako na wapoa.
Niko sawa, niko sawa. Eh?
Ako na wapoa.
Kuna wapoa.
Wapoa wa gani?
Wagani hao?
Anyway, sitaki kuenda ndani.
Eh.
Si kama sijajua mambo ya kwa.
Babe, kwani umeniogopa pia?
Eh, naweza kuogopa.
Ah, usimuogope.
Hmm?
Usimwogope.
Naweza kuogopa.
Hmm? Umemwogopa?
Eh. Hata macho yake peke yake
Unaona amesimama mbali na mimi.
Hebu mkaribie, wewe ndo unaogopa manzi yako bana.
inafanya ni
Acha tuwape humble time before tuwa sanitize basi. Sijui nasikia mtu wa nyumbani leo atafanyiwa ile kitu. Lakini wajua Si wa nyumbani. Mimi ni wa Kisii County na yeye aliniambia kwao ni Nyamira. Watu
Mm.
boys ana cheat. Hii ni red flag.
Eh.
Unajua reaction yake bro.
Mm.
Hata kwanza nikoae kando maze. Reaction yake?
Ile
Huyo boys anasema kimeumana, nasikia?
pesa yake lakini mbona
Huyo boys ni kama anajua kitu kinaendelea.
hataki kuongea.
Dama.
Ongea kitu.
Dama. Mukimaliza uniambie kama mko ready mimi nikuje kusanitize sasa niangalie simu. Wala huyo boys I say ana cheat. Hebu angalia.
Tena simu.
Unasema hata simu apate kwa nyumba.
Lakini unaona yule jamaa kiatu amevalia?
Hey, jamaa analisha vizuri bro.
Unaona yule jamaa amevalia kiatu ya pesa.
Jamaa analisha bro.
Hiyo kiatu unajua ni ya 6,500.
Jamaa analisha vizuri bro. Huoni hata look.
Huyo demu amemweka vizuri. Ai, jamaa, bado luku ni moto.
Hata look bado ni kali. Mm.
Unajua hiyo sweta ni ya pesa ngapi hiyo jacket?
Jacket ndio no.
Hiyo jacket ya pesa mingi.
Mm.
Hiyo ni ya 3500.
Utakuwa ki mm.
Na jeans ya 2500.
Mm.
Shirt ni ya 1200. So jamaa amevalia more than 10,000.
Hiyo kiatu peke yake, kiatu peke yake bro.
Yule mbona ameshtuka hivyo? Hebu mlete hapa kwa kamera.
Mama ona. Mm.
Yule mama ametutazama sana.
Nimeshtuka mbaya sana. Mm.
Sijui kama umemwona.
Sasa nimlete vizuri.
Ameona unamtafuta.
Unaona?
Ameona unamtafuta.
Mm.
Huyo ameangalia kando hiyo.
Mm.
Uko sawa? Bro, Mr. Mira.
Yeah.
Mira, Mira ndugu yangu Mira. Sawa, nataka niangalie tu simu peke yake. Like we go through your messages, WhatsApp, normal messages na call logs.
Yeah.
Hizo tu kwanza tunaanzia tu WhatsApp. WhatsApp ndio inakuanga na mambo mengi.
Eh.
Tukipata mko clean ni wape zawadi.
Sasa unaangalia kila mtu.
Ah, huyu sitampea zawadi, wewe atoka majuu bana. Nikipata kama uko clean mimi nakupea 1500.
Tampea zawadi.
Mchukue Uber mpeleke huyo mtoto nyumbani. Mkikosana nimweke kwa gari yangu.
Aje sasa.
Sina gari hadi.
Eh.
Mimi I'm joking.
Na niweke kwa gari yake.
Natoa wapi gari? Mimi sina gari bana.
Twende.
Sasa ndio natafuta life bana. Ati aje sasa?
Eh. Kwani unataka kuninyang'anyia tu hapa live live.
Ah, siwezi bro, mimi nimeoa.
Hapana, hawezi kunyang'anya. Huyu ni beshte
Si ungengoja hata afike.
Wherever you're watching this video, I'm married, niko na mpenzi, niko na bibi anaitwa Angie B.
yangu, ameoa.
Simesikia nimemtaja. Mimi nimeoa bana.
Unaweza kuwa unataka kuongezea mwingine wa pili.
Ah, hapana hapana.
Hapana.
One is enough man. Moja ametosha.
Okay.
Moja ametosha sana zaidi. So, kuna simu yako?
Ya simu iko.
Bro, mbona umejam?
Eh?
Like if kama uko
Mambo yake si mazuri.
So nitoe.
comfortable niambie tu tuache. Hmm? Hebu ngoja kwanza.
Si
Umekuwa ukimtumia pesa?
Eh, nimekuwa nikimtumia pesa.
Walai.
Eh, I swear.
Swear. Wewe bro, so wewe unakula vizuri bana. Wewe ni bazenga.
Anakula vizuri.
Hii kiatu ni ya 6500 bro.
eh?
Unaona mimi nimevalia kiatu ya 100 tu. Hii ni 6500.
Ah. Kiatu hata usimind about
Hmm? Unaona hii koti hii ni 35.
Angalia. Angalia venye nimemng'alisha hapa.
Eh? Jeans ni 2500.
Eh?
Hii ni ya 1200. Ah, uko na pesa bana.
Eh.
kuna pesa.
Ako na pesa.
Hmm?
Mi ningekuwa
Wewe umekuwa ukipiga kazi huko ukituma. Unajua ukiwa Saudi Arabia huwezi tengeneza nywele sometimes, ina depend na boss wako.
nikipiga kazi namtumia pesa.
Unaona nywele yake tu blow dry tu mzuri.
Angalia venye niko.
Akamalizia ma.
But si unaona ni mrembo?
She's very beautiful.
Yeah.
Kwanza Kisii ladies are ever beautiful and very loyal kwenye mapenzi.
Yeah.
So nisaidie simu basi.
Na mbona unaogopa kutoa hiyo simu kwa mfuko?
Bro, wacha unaita Gidi.
Na mbona naogopa?
Hapo kwa simu hapo sasa.
Ah ah, hebu
Eh? Eh?
Hapo kwa simu.
ongelesha huyu pesa yangu.
Atoe simu, atoe simu hata. Hata mimi naweza support ni huyo dem.
Eh, atoe simu.
Hata simu.
Atoe simu.
Eh, atoe simu.
Ai, ai.
Wewe toa simu.
Huyu sasa ndo best mreal, hataki akuharibie maisha. Toa simu tuangalie.
Atoe simu.
Okay, simu acha nitoe.
Hmm? Simu ni ya 20,000. Jamaa kuna pesa tu mzuri.
Yes, the phone.
Hmm?
Napea yama nampea wewe.
Mpea nipe basi. Mfungulie tu. Tuangalie WhatsApp. Tuone mambo yanakuwa aje. Woo!
Eh, nataka kuharibu pesa yangu.
Jamani sniper. Jamani sniper. Yes, simu ilikuwa imefika chini. Magically karudi. Hadi nimeshtuka.
Sasa unaweza iangalia.
Naweza iangalia.
Eh.
Okay bro. Jamaa alikuwa TikTok. Huyu jamaa hii TikTok ukushwa bro, hujaona warembo wengi huku?
Alikuwa TikTok.
Hakuna huko warembo.
Hmm?
Hakuna warembo.
Acha niweke nini vizuri hivi. Lakini bado hapo ulikuwa kwa sehemu ya warembo bana. Director wewe kuja, haya zoom. Director zoom tu. Huyu jamaa, director wewe zoom tu. Imeonekana?
Nzuri lakini iko na mchele bana.
Ah, we karibia bana, acha kusimama.
Lakini inaonekana
Mr. Mira pigani bana. Usiogope. Hmm? Angalia tu. Hey, udemu namfuatilia sana. Naitwaje? Anyway, wacha nilenge.
bro. Ule jamaa wako huko bado anataka kusanitiziwa ama uliwacha akiwa?
Ah, alafu hii simu yake wagani?
Ule jamaa wako ile side nyingine.
Ah, ni kama nitaenda pale ni wasanitize tujue ni aje. Eh? Ai, hii simu siwezi tumia bro.
Eh.
Hebu ona, ai, ye, hebu nionyeshe WhatsApp iko wapi? Kwanza umesave aje wewe manzi yako bro?
Wewe ni WhatsApp?
Wewe sijui ni manzi yako ama ni bibi yako.
Okay, unataka nikuonyeshe?
Mm.
Can show you okay.
Aliniambia umezaa mtoto mmoja wa ulisema 7 years.
Eh, wa 7 years.
Ako wapi?
Si ndio huyu?
All right. What? Mbona umesave manzi yako na heartbreaks? Karibia karibia bro.
Kalipia uone.
Eh?
Ah! Hizi angalishe huku.
Hii namba ndaenda kuiblur. Amemsave na emoji za heartbreaks.
Naziona bro.
Hmm?
Naziona tena vizuri sana.
Umeziona? Bro, mbona emoji ya kuvunjika roho, yani ya heartbreak hapa tujui.
Naziona tena vizuri.
Mbona umemsave? Watanzania wanasema umemsave na heartbreak.
I think sikuona hizo emojis za ku heartbreak.
Na ni tatu mwanzo. Nimedanganya bro?
Ah.
Eh?
Ah.
Hmm? Mliongea naye kwenye video call. Director, sijui kama unaweza ona, waliongea naye kwenye video call jana. Imeonekana? Alright. So bro, nimeshtuka kuona kwamba umemsave kama Dama. Amekasirika already. Mbona amekusave Dama?
Nimemsave Dama.
Wewe umemsave aje kwa simu yako?
Nimemsave my love.
Wagwan. Bro, umesikia?
Alafu yeye ananisave aje Dama.
Umeseviwa aje?
Eh?
Wow, yaani amekusave your love. My love. Kwa sababu umemsave Dama. Sababu yenye iko nyuma hiyo ni gani labda tujue tu. Hmm? Hmm?
Nampenda.
Nampenda. Lakini heartbreak.
Ya, nampenda. Achana na maneno ya heartbreak, wewe kaa tu ukijua mimi nampenda.
Acha niingie kwenye simu basi.
Hapo hakuna upendo. Hapo hakuna upendo.
Hapa, haya nionyeshe WhatsApp. Hapo umenionyesha kwa call logs. Hey, director mazee, oma haitaki niongee bro. Ama nikuje hapo uendelee na kazi.
Hey.
Njoo director. Oma imenilemea. Director anajua kusanitize. Hey, director amekataa bana.
Eh, jamaa anakasirisha bana.
Amekataa.
Unajua mara sio ni wa nyumbani.
Hey. Jamani wa home. Sasa kufeva. Kwanza mnakaribia kufanana bana.
Ah, wewe acha maneno.
Eh?
Eh, ama ni ndugu yako utaki huyu ni ndugu yako?
Ama ni kaseni yake.
Maze, eh?
Mwambie niangalie, mwambie face camera niangalie. Naka na uoga bana.
Angalia na macho ya ukali. Eh?
Hmm? Bro, umepin dem anaitwa Maggie Love. Maggie Love ni nani? Before nianze hata kusoma conversations. Maggie Love ni nani bro?
Magi.
Mhm.
Kuna mtu hapo Magi?
Ah, si ndio hii bro. So unataka tuka bro, huyu si Maggie Love.
Magila. Eh.
Wewe unataka kukataa na wewe umesave hivyo na umeweka emoji ya heart moja.
Bro, sasa.
Huyu ni nani bro? Sema tu ukweli kama hutaki huyo dem, aende tu kwao, roho safi tu.
Okay. He's my friend.
Roho safi tu sisi, your friend.
Yeah.
Anaitwa Maggie Love.
Yeah.
Magila.
Eh?
Friend in Christ.
Na ni friend yako.
In Christ.
So nisome messages.
Soma.
Eka pattern umefunga. Eka tu pattern. Eka tu pattern roho safi. Tuangalie ame encrypt hiyo conversation. Hii ni conversation kwanza ya leo, imeandikwa today. Asija akasema labda tunamwekelea. Si ni conversation ya leo?
Mm.
Haya, acha nikoeni siwapee homa. Ai.
We, bro.
Leo nitapiga kazi aje bana. Hmm? Haya, tusome ukiangalia bro. Mimi sitaki useme like nimedanganya. Sawa, acha niweke hivi juu niko na homa. Good morning baby. Hi Kadoli, uko aje? I'm good. Babe, nilisahau kumeza pills na leo ni siku ya tatu, so I guess nimeshika ball. Fuck.
He? Hebu ngoja kidogo.
Eh?
Ati amefanya nini?
Ana guess ameshika ball. Haya, huyo jamaa akamwambia, babe, kwani nilikupea pesa ukafanyia nini? Dema akamwambia, ukumbuki nilikupea do ukakula. So zenye ulinipea nilienda nikaongeza, nataka niende nisongwe nywele muongezo. Kwanza niko na lesi ya 600. Ukamwambia jitegemee sasa, sijui itakuwa aje na usinipigie simu Mtu wangu anakuja leo.
Eh? Kwani umekuwa ukifanya hivyo?
Bro, umekuwa umecheza huyu dem?
Umekuwa ukinicheza na pesa zangu na kutumia una Oe.
Sio vile unafikiria.
Oh.
Hiyo yenye tumesikia ni nyingine.
Umekuwa ukimtumia pesa?
Babe, sio vile unafikiria.
Hapana.
Eh?
Hiyo haiwezekani.
Umekuwa ukimtumia pesa?
Nimekuwa nikiteseka huko nafanya kazi namtumia pesa.
Hey.
Yeye amekuwa akiniita
Na kazi yake ni kupiga tu mabashi kwa
Sio vile
mwanamke mwingine.
nyumba bana, bro.
unafikiria.
Hapana.
Eh. Hiyo si poa man.
Sio unapiganga mabashi?
Ai. Huyu ni friend yako, tunapiga mabashi huko ngie. Mimi ananiambia pesa ametoka kufanya kazi. Eh.
Jesus Christ. Niendelee kusoma?
Ah.
Hata achia hapo.
Endelea.
So hivi ndio ulikuwa
Haya.
Siachie hapo.
unataka shwari.
Acha endelee.
Hivi ndio ulikuwa unataka.
Hivi ndio nilikuwa nataka juu ni nguvu yangu, ni kazi yangu nilikuwa nafanya na kutumia pesa.
Ai bro.
Unaenda.
Unacheza demu kwa kaa huyu bana.
Hapa ni mbaya, jamaa ametumiwa na huyu jamaa amemtumia nude pics. Unaona akiwa kwenye bed. Anakutumia tu na nyonga nazo. Ametumia picha na nyonga nazo. Na wewe unapenda hizi vitu sikudanganyi. Kama unatumiwa nudes bro.
Babe, kwani umekuwa ukinifanyia hivyo?
Please, tulia, tulia.
Bro.
Hapana. Kwani umekuwa ukinifanyia hivyo?
Relax, relax, babe, relax.
Hapana.
Relax.
Siwezi relax na nateseka huko nikifanya kazi na kutumia pesa.
I'll explain everything. I'll explain.
Hapana. Hii hapana.
Please,
Bro, sasa umekuwa
Umekuwa ukinifanyia
calm down.
ukicheza huyu demu aki.
hivyo? Hapana.
Calm down.
Amekuwa akinifanyia hivyo.
Cheki cheki bana.
So bro, hivi ndio ulikuwa unataka.
Sasa
Hapana.
Sasa hivi ndio mlikuwa
cheki man.
Hapana wewe, umekuwa
mnataka surely.
Cheki.
ukinifanyia hivyo.
What is this? So hivyo ndio ulikuwa
Tulieni kwanza,
Hakuna.
unataka. Hivi ndio
tulia kwanza.
Achana.
ulikuwa unataka hivi.
Tulia tulia tulia
Hapana, umekuwa
Wewe ulikuwa unataka hivi.
kwanza.
ukinifanyia hivyo.
Cheki msipigane.
Hapana, wachana na yeye.
Hivi ndio mlikuwa
Amekuwa
Cheki cheki.
mnataka.
akinifanyia hivyo.
Hivi ndio mlikuwa mnataka.
Tulia kwanza man.
Wa?
Bro, sasa umekuwa ukicheza huyu demu man.
Bro nafanya demu mwingine anaanza kulia wallahi.
So hivyo ndio ulikuwa unataka.
Ai ai ai. Ah, mimi sikuwa nataka hivyo like hii ndo kazi yangu kusanitize tu bro.
Eh. So nikiachwa wewe utakuja kwangu?
Zi, lakini manze si poa man.
Ah, utakuja kupika.
Eh.
Hiyo si fair. Kwani nimekuwa nikiteseka huko na kutumia pesa unaenda
Cheki.
Ah.
nini na wasichana wengine huko.
Ai ai ai.
Hiyo time yote bro man.
Miaka 2 yote nateseka huko, nakula mawe huko, nakula nini ngumu huko, alafu wewe unakuja kutumia msichana mwingine unarudisha na.
Ah, shit. Nimekuambia sasa hivyo vile unafikiria babe.
Hapana.
Just calm down.
Kwani hiyo yenye nimesikia, hiyo yenye nimesikia ni nyingine?
Cheki, relax man.
Eh?
Niko na best yangu hapa atakwambia kila kitu.
Hapana. Hata pesa yako ndio hiyo amesema ni ukweli.
So, ni kweli umekuwa mkimcheza, si ndio?
Eh, kwa ukinicheza.
Sijamcheza like
Message ndio hizo za WhatsApp ni zinaonekana tu.
Unajua huyu jamaa alisema awali uko na wapoa.
Kwani babe, umekuwa ukinifanyia hivyo?
Cheki.
relax, yeah, tu you relax.
Hapana, umekuwa ukinifanyia
Na wewe
Tulia tulia man.
hivyo.
pia kaa kando,
Cheki man, tulia man,
Kwa siasa umekuwa
pia wewe kaa kando.
tulia.
ukinifanyia hivyo.
So pia wewe kaa kando, pia wewe
Cheki sasa cheza man.
Bro namfanya
kaa kando buda.
Unaona dem ameanza kulia man.
Sasa
ah che che che.
Sasa chini man.
Toka niache.
Hebu mshikie jamaa wako simu. Director, sasa hizi ndo sikuwa nataka. Bro.
Hapana, toka hapo. Sikutaki. Nenda kaa na huyu mwanamke. Sikutaki.
So bro, hivi ndio mlikuwa mnataka. Mmeridhika sasa? Ah, mmeridhika.
Wa.
Mmeridhika.
Bro si umwamshe man. Ai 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 ai.
Tufike kwa nyumba ndio tuongee basi.
Hapana, sitaki hiyo maneno, sitaki maneno yake,
Tufike kwa nyumba tuongee.
Cheki hizi tunaweza solve tu.
sitaki. Hapana, sitaki maneno yake kabisa. Sitaki.
Tufike kwa nyumba ndio tusolve maneno.
Nimekwambia sitaki hiyo maneno yake. Sitaki kabisa, sitaki maneno yake. Nakaa huko nateseka, nakula ngumu, alafu wewe unachukua pesa zangu naliza nazo wanawake.
Si relax.
Sitaki maneno yako.
Si nimekuambia tutulie, tufike kwa nyumba tuongee. Nitakwambia kila kitu.
Sitaki maneno yako.
Dama akisi amka wewe.
Kwanza huyo demu ako wapi? Eh, huyo demu ako wapi?
Dama amka tu.
Nitakuonyesha basi.
Huyo demu ako wapi?
Tufike kwa nyumba kwanza.
Ah che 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 che.
Babe, pia mimi nataka nianze kulia. Sasa tukilia hapa tutakaaje shwari? Eh? Simama, simama. Stand up.
Wa. Director kuja. Nasikia homa inanilemea bana we. Eh?
Babe.
Naona mpaka watu wanawarekodi bana waweke TikTok vizuri.
Babe. Babe.
Wewe. Wa.
Unanifanyia hivi. Siwezi.
Nimekwambia, simama tutulie.
Hapana. Siwezi. Siwezi.
So hivi ndio ulikuwa unataka itokee?
Eh, hiyo ndio nilikuwa nataka. Najua venye mimi nateseka huko, naumia huko nchi ya Waarabu, nateseka huko, alafu wewe unakuja kutumia pesa yangu venye unataka.
Sijatumia vile nataka.
Eh, unalisha nayo mwanamke, unamsonga nywele. Angalia venye nywele yangu inakaa. Unaona venye mimi mwenyewe nakaa kama chokola?
But you are beautiful.
Si si si
Sasa umekataa.
si kabisa.
But haiwezi isha hivyo.
Nataka ulete huyo mwanamke hapa aniambie venye alikuwa anakula pesa zangu.
Nitamleta.
Huyo mwanamke ndio namtaka.
Wow. Bro.
Sasa hiyo dem sasa namtoa wapi?
Wow. Hapa umeharibu bro.
Sema juu.
Dama sasa utafanya aje? Like umekuwa ukimtumia pesa for all those years ukiwa majuu.
Hiyo miaka 2 yote.
Umekuwa ukimtumia pesa.
Nilikuwa nikimtumia pesa. Hata kuna shamba tulikuwa tumenunua. Hiyo shamba iko aje? Iko ama uliuza?
For sure shamba ilikuwa imenunuliwa kweli? Anyway, mambo yenu hayo sitaki kujua kama ile. Ai. Wa.
Unaona amenyamaza.
Director kuje. Njoo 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 ushike hapa zungumza na hawa labda unaweza advise.
Yo. Ongea na demu yako, najua wewe sasa wewe ndio ulimess. Ongea na demu yako. Hapo hivyo unaona kuna wasee wengi sana hapo wanaangalia.
What is there to explain? Kuna nini hapo ya kuelezea sasa?
Mwambie ukweli. Mwambie tu kweli. Mwambie tu kweli.
Niambie tu kweli.
Mimi nimeshamwambia ukweli ni yeye anapenda. Sasa
Jadi nimesikia sijui kuna shamba mmekuwa sijui wote.
Kuna shamba tulikuwa tumenunua. Hiyo shamba iko aje?
Shamba iko.
Kuna kenye ulifanya kwa hiyo shamba? Kuna kenye umefanya kwa hiyo shamba?
Shamba iko. Shamba.
Bro, unajua unaibisha hata best yako. Wewe ni best yako amekuja naye kuchukua demu.
Sasa watu hapa wanaturekodi wanatoka TikTok kwa maana.
Bro. Unajua hakuna haja tusimame hapa sana. Huyu dem ametravel amechoka. Wewe pia anataka aende apumzike.
Na si hata mnyi pia nyinyi mngengoja afike kwa nyumba basi. Relax. Mlikuwa mnataka hivi. Mlikuwa mnataka hivi kiasi. Nikatoka kwa
Guys, kimeumana, mimi hata sijui nitafanya nini. Mimi niko tu hapa bana mimi.
Ha? Director siwachane na wao bana. Ama nataka upigwe kwa.
Acha tuwarekodi tu, jamaa amejiaibisha mwenyewe, acha tuwarekodi. Guys, mimi sijui hata nitasema aje. Mimi hata sina kitu ya kuongea hapa. Mimi sina kitu ya kuongea. Jamaa amesimama mbele ya kufuata demu yake aenda ambembeleze. Sio kama eh? Ile cheki vile demu wako bro. Eh? Jamaa ametulia. Sasa hata hii sijui ni kujifanya ama nini.
Director, hii mambo zimechemka.
Hii mama imechemka bro.
Eh? Hebu ndo ambia wao kuna bahati, hebu tuwafuate pole pole tuone kama
Ona jamaa Haya.
ona vile wale wanawacheka ona.
Jamaa kwa serious hataki kuongea.
Jamaa ameenda kupewa advice. Hebu karibia huko faster teke teke. Tusikie anaambiwa aje.
Sikia anasema nini basi? Umeshamaliza scene? Jamaa anaweza zima hii shit.
Bro.
Oya, kuna sharp hiyo kamera sasa. Siko bro, unajua jamaa.